Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Mbeya Bwana John Nchimbi ametoa rai kwa wakazi wa jiji hilo kulipa ada stahiki za usafi ili kuwezesha kampuni ya usafi SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited kufanya kazi zao vizuri. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupokea magari ya usafi idadi 11 kutoka katika kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited, Bwana John Nchimbi amesema kuwa kampuni hiyo ni ya kwanza kuwa na uwezo mkubwa wa vitendea kazi vya usafi katika jiji la Mbeya.
Wiki 3 zilizopita alipewa mkataba na sisi, na katika masuala ya mikataba, mtu anapopewa mkataba kuna kipindi kinachoitwa mobilization. Mobilization ni kipindi ambacho mzabuni anakusanya vifaa vyake kwa ajili ya kazi. Sasa baada ya kusaini mkataba, sasa mzabuni ameshakusanya vifaa vyake tayari kwa kuanza kazi. Mzabuni ni sawasawa na mtoto anapozaliwa, huwezi kuzaliwa leo kesho akaanza kukimbia. Ina maana kwamba ni lazima apate muda wa kuweza kukusanya vifaa vyake vya kazi, kukusanya wafanyakazi na kadhalika ili waweze kufika. Lakini tulikuwa tunatarajia kwamba ndani ya mwezi mmoja angaliweza kuwa amekamilisha, lakini amekamilisha ndani ya wiki 3 kuleta vifaa vyake. Hili ni jambo ambalo tunajivunia kwamba ameanza vizuri. Amekuja na magari takribani ametuambia 11. Hii inaonyesha kwamba hatujawahi kuwa na mzabuni mwenye uwezo mkubwa kiasi hiki katika mkoa wetu wa Mbeya, anayeweza kuja na magari 11 ya kwake kwa ajili ya kufanya kazi hii. Katika mazungumzo ya awali na mpango wetu wa awali, sisi wakati tuliomba kuwa na mkataba mfupi ili kuweza kumaliza zoezi hili, lakini kutokana na kuona kwamba zoezi hili ni kubwa, jiji letu ni kubwa, haliwezi kutosheleza magari ambayo tulifikiri sisi binafsi awali, ambayo ilikuwa ni magari 5 tulikuwa tunafikiri yangetosha kwa ajili ya jiji letu, na sisi kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuwa na kampuni yenye magari 5, tuliona magari 5 ni makubwa na mengi sana. Lakini walivyokuja wenyewe wakakaa kwa hizo wiki 3 na kupitia, wakasema hapana, kwa ukubwa wa jiji la Mbeya na kutaka jiji hili liwe safi, tunahitaji magari yaongezeke. Kwa hiyo hapo ilibidi pia tushirikishe watu wengine. Tunamshukuru sana kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson kwa kuwezesha mazungumzo haya mpaka kufikia makubaliano ya kuongezeka kwa mkataba ili iweze kufikia magari 11 kama ambavyo wameyaleta. Kwa hiyo yeye ana mchango wa pekee kuweza kufikia wingi wa magari haya ambayo yataweza kufanya usafi katika jiji letu. Rai yangu kwangu, kwa wenzangu na wakazi wenzangu wa jiji la Mbeya, tunapoona magari na 11 na wafanyakazi waliokuwepo hapa, ina maana kwamba haya magari yanahitaji kufanyiwa service, yanahitaji mafuta, hazijanunua tu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, ziweze kujiendesha. Sasa kama tutashindwa kutoa malipo ada stahiki za uchafu, ina maana kwamba hizi kampuni zitashindwa kufanya kazi hapa na zitakufa. Na kama zitakufa, maana yake tutarudi kule kule tulikotoka awali ambako uchafu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo hakuna muujiza. Wao wamejikomiti kwa kutekeleza kinachotakiwa, kuja na magari na vifaa na watumishi wa kufanya kazi, lakini sisi pia tuna wajibu wa kulipa fedha za ada ya taka ili tuweze kufikia hapo tunapotaka.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya usafi SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited, Kapteni Rosemary Katani ameeleza kuwa kwa sasa wana wiki ya 3 tangu waingie mkataba wa kufanya usafi na halmashauri ya jiji la Mbeya.
Tulipata mkataba wa kufanya kazi katika jiji la Mbeya leo mpaka leo hapa takriban tuna wiki 3. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa, kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama SUMAJKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11. Na kampuni yetu ya usafi SUMAJKT ipo katika kata 5: kata ya Ilomba, kata ya Iyela, kata ya Forest, kata ya Sisimba na kata ya Ruanda. Kwa hiyo tunaahidi kushirikamana na kuanzia level ya chini Serikali ya mtaa mpaka level ya juu, wote sisi tufanye ili jiji letu la Mbeya kuwa safi na la kupendeza, liwe la mfano.
Kwa upande wake, mmoja ya wafanyakazi wa kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited ana haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Kulwa Tumaini Msumari. Kwa sasa nafanya kazi ya kubeba taka kwenye kampuni ya SUMAJKT na nashukuru Mwenyezi Mungu, nilipenda ajira yao na ni nzuri, na kipato ninachokipata na kinaweza kukamilisha maendeleo yangu na malengo yangu ambayo ninayo, tofauti na nilivyokuwepo mwanzo na sasa nilipo. Namshukuru Mungu kwa muda mfupi huu kuna malengo yangu nakamilisha kupitia kazi hii.
Kampuni ya usafi SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited inatoa huduma ya usafi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Nikiripoti kutoka katika jiji la Mbeya, naitwa Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT Online TV.